Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kikao kizito ambacho kimeweza kukalika mara baada ya mchezo wa Simba na Azam kumalizika kwa Simba kupoteza alama mbili, kwa sababu Simba Sports Club wameweza kuzoa alama moja katika alama tatu ambazo walikuwa wakizitaka mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam kwa mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo timu zote zikagawana alama moja. Sasa homa na presha na joto limezidi kuwa kubwa ndani ya kikosi cha Simba kuhusiana na hatma jinsi gani klabu ya soka ya Simba itakavyomaliza msimu. Shida si Simba kumaliza nafasi ya pili. Je, wataachwa pointi ngapi na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao kwa sasa ndio vinara wa ligi kuu ya NBC? Mpaka sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Simba imezidiwa alama 10 na klabu ya soka ya Yanga, wakiwa tayari Yanga wameshacheza michezo 24, Simba nao pia wamecheza michezo 24. Sasa kamati pamoja na baadhi ya viongozi ambao ni viongozi waandamizi wa kikosi cha timu ya soka ya Simba wameona wakae mezani kujadili ni kuhusiana nini kuhusiana na klabu hii na mwelekeo wa klabu hii, kwa sababu ukiangalia Simba ni klabu kubwa, haiwezekani msimu uishe pasipo kutoa kikombe chochote kile ndani ya ligi kuu pamoja na mashindano yanayoendelea katika ligi kuu bara. Kwa hiyo kwa upande mwingine uongozi ukaamua kuitisha kikao kuhusiana na hatma ya kocha Pablo Franco Martin ambaye mpaka sasa ameingia katika moja ya malalamiko makubwa kumsimamisha mchezaji Clatous Chama ambaye viongozi pia hawakupendezwa na jambo hilo, kwa sababu ukiangalia Chama amerudishwa kwa gharama nyingi. Chama ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwa kulipwa katika kikosi cha Simba. Why kocha asimtumie kutokana na sababu zake binafsi, amweke kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, kwa mujibu wa viongozi nguli, na baadhi ya viongozi wakaweza kuliongea hilo kuhusiana na Chama kurejeshwa ndani ya kikosi. Lakini moja ya masharti ambayo kocha huyu wakati anajiunga na kikosi cha Simba ambaye aliyapewa ni kuhakikisha kwamba anaifikisha klabu ya soka ya Simba hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Kocha huyu akashindwa kufanya hivyo, Pablo Franco Martin. Sasa kwa upande mwingine kuhusiana na Pablo Franco Martin, mashindano ya ndani alipewa masharti ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Ndio hivyo, matumaini kwa sasa ni finyu, na kocha mwenyewe anakiri hilo na kusema kwamba matumaini ni finyu, lakini inategemea na matokeo ya Yanga Sports Club. Ukiangalia kwa sasa zimesalia mechi chache, katika mechi sita Yanga apoteze mechi nne alafu Simba ashinde zile mechi zote nne. Hapana, kwa ili kocha ameweza kusema kwamba ni finyu sana, kwa hiyo huenda sharti la pili akalishindwa. Sharti la tatu ambalo Simba wameweza kumwekea mezani kwa sasa ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuitwaa ile ndoo ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Tukianzia kwa makocha kama kocha anaofahamika kwa jina la Didier Gomes da Rosa, msimu uliopita aliweza kufanya hivyo mbele ya Yanga, tena katika fainali aliweza kulitoa kombe hilo. Tukienda kumwangalia tena kocha mwingine wa nyuma Steven Van der Broek aliweza kuwatoa klabu ya soka ya Yanga hatua tu ya nusu fainali, waweza kuwapatika mabao 4-1. Kwa hiyo sasa kocha Pablo Franco Martin yupo katika mtego wa klabu ya soka ya Simba. Iwapo atashindwa kutinga hatua ya fainali, maana yake Simba msimu itakuwa imetoka patupu na malengo jinsi ambavyo kocha huyu alikuwa ameweza kuyasaini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba watafanya maamuzi magumu, kwa sababu baadhi ya viongozi wa Simba pamoja na wachezaji wa zamani wameweza kusema kwamba kocha huyu Pablo Franco Martin haendani na ligi kuu ya Tanzania. Ukiangalia ni mara yake ya kwanza kuja kulifundisha soka la Afrika. Kwa hiyo mbinu anazidiwa na baadhi ya makocha wa ligi kuu, japokuwa na mbinu kuna makocha anawazidi, lakini inapokuja kwenye swala labda la mbinu, kocha huyu watu wengi wameona bado hajana zile mbinu za Kiafrika Afrika. Kwa hiyo huenda Simba wakafanya maamuzi magumu ya kumsimamisha kocha huyu na nafasi yake akaletwa kocha ambaye ana uzoefu kidogo na ligi hizi za Kiafrika. Ukienda kuanzia hata kina Gomez wameweza kupitia katika soka hili la Kiafrika. Tukienda kumwangalia hata Steven mwenyewe pia ni miongoni mwa makocha ambao walipita katika soka la Kiafrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Simba wakaachana na kocha huyu. Kwa mujibu hata wa wakala wa kocha ambaye wakala huyu anatokea katika nchi ya Kenya, Kupitia kipindi cha Sports Arena aliweza kufunguka na kusema kwamba iwapo kwa sasa wao wanawasikiliza Simba, iwapo wakiamua kuterminate mkataba, basi wao wana ofa nyingi, wana ofa kutoka klabu ya El Merreikh ya nchini Sudani, wana ofa kutoka katika klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo chaguo ni Simba kunyoa ama kusuka, kuachana na kocha huyo ambaye tayari baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika zimeweza kuvutiwa naye, lakini ni chaguo la Simba. Kwa hiyo Simba kwa sasa wameweza kumweka kocha Pablo katika mtego mkubwa kuelekea katika mchezo wa nusu fainali, na kilio cha watu wengi ni kuhusiana na kwa nini Chama hachezi na timu inaendelea kupata matokeo mabaya kama hivyo kupata sare dhidi ya Azam. Bwana, kama ni mdau wa soka, mdau wa Simba, umeweza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho, hebu nenda eneo la comment ka comment. Je, kufeli kwa Simba ni wachezaji kuto kujituma ama mbinu za kocha zimefeli? Nenda eneo la comment ka comment, na kwa upande wako unaliunga vipi ili mkono? Je, kocha afukuzwe ama abaki? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.